Time nyingine tena kupitia SamMisago Daily Dose. Mimi ni Tudanzo, update yako kila siku, mshikaji ambaye anahakikisha hazikupiti, na hii hapa ni SamMisago TV. Bana, leo kwenye Daily Dose mikononi mwangu niko na taarifa mbaya kidogo kutokea kwa Miss Tanzania wa mwaka 2006 Wema Sepetu, ambaye huwa wanamuita Tanzanian Sweetheart. Wema Sepetu kwa muda mrefu kidogo tatizo la kuto kupata mtoto limekuwa ni tatizo lake kubwa sana, swala ambalo linaonekana kumuumiza sana, kwa sababu kupitia page yake na jinsi maisha yake ambavyo yanaendesha, you can notice kwamba Wema Sepetu amekuwa ni mtu ambaye anapenda sana watoto mpaka kufikia level pia ya kufungua duka la Little Sweethearts ambalo ni duka anauza nguo za watoto. And of course kwa mwaka jana na miaka iliyopita Wema Sepetu alidai kwamba akitimiza miaka 30 atastop swala la kutafuta watoto au atastop swala la kuhangaikia kupata watoto. Lakini alivyotimiza miaka 30 nilishawahi kufanya naye interview na and of course ndio ilikuwa ni first time anaachiwa baada ya kukaa kama miezi kadhaa hivi kufungiwa na bodi ya filamu, kujistopisha kujihusisha na kitu chochote ambacho kinahusiana na filamu. So alifunguka kwamba alisema akitimiza miaka 30 basi ndo atastop issue za kutafuta watoto, lakini anaamini bado kuna nafasi ya kuendelea kutafuta watoto, so atajiongezea muda. Also Wema Sepetu alifunguka kwamba swala la kupungua pia lilikuwa linasababishwa pia na tatizo ambalo lilikuwa likimsumbua la kutokupata watoto. So alikuwa anatakiwa kupungua ili kupunguza baadhi ya mafuta kwenye mwili wake ili aweze kupata mtoto. Lakini inaonekana bado swala la kutokupata mtoto na tatizo ambalo linaendelea kumsumbua la kwamba ovari zake zinashindwa kuweka watoto limekuwa likiendelea kumuumiza sana Wema Sepetu. Na imekuja baada pia kupitia kurasa yake ya Instagram kuposti picha nyingine ikiwa inamuonyesha mtoto fulani hivi ka cute, kisha akaandika "Oh my ovaries", kisha akaweka ki emoji cha vikopakopa akaandika "Good night my lovers", alafu akaweka vi emoji kama anaumia hivi. So hii iliendelea kuwaaminisha watu kwamba labda Wema Sepetu ameendelea kuhangaika kupata watoto, lakini bado tatizo hilo limeendelea kumsumbua. So what's going on? Wakati ilikuwa inasemekana kwamba akipungua atapata watoto. Je, Wema Sepetu amehangaika kupata watoto this time au ametafuta mtoto tena this time? Na kama ametafuta na nani? And also matatizo ambayo yameendelea kusababisha yeye kutokupata watoto tena ni nini this time, kwa sababu yale iliyokuwa inaaminika kwamba yamekwisha. All about haya maswali utaendelea kuyapata kupitia SamMisago Daily Dose, na mimi Mr. Update wako, kwa sababu nitahakikisha nampata Wema Sepetu kutupa majibu sahihi kuhusiana na hili hapa. Mimi ni Danzo, hii hapa ni Daily Dose. Endelea kuwa karibu na sisi kwa kusubscribe YouTube channel yetu @SamMisago, kuwa karibu na sisi kipande cha Instagram and of course Facebook and Twitter SamMisago.